Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Huu mpira huu ni mchezo fulani hivi
Una unafiki au?
Unafiki, yani kwanza bila unafiki kwenye mpira huwezi kuishi.
Mambo hayaendi.
Ha?
Huwezi kuishi kwenye mpira bila unafiki.
Una kawaida.
Umeshaelewa?
Uh-huh.
Unaelewa? Mimi wewe nataka nikuambie kitu kingine ambacho achana na unafiki.
Mm.
Ni genge. Mpira unajua ni genge dunia nzima. Ni genge ni kundi la watu fulani hivi.
Au kundi. Syndicate.
Ah, kumbe la watu, nikajua la ulivyoshawa nikajua labda la wahuni.
Hapana, ngoja basi.
Okay.
Mbona sio muda wenyewe utaisha, wewe unauliza tu maswali.
Ni kundi la watu.
Haya, twende.
Ni kikundi cha watu ambao kimetafuta namna yao ya kuishi kwenye dunia yao ya peke yao.
Kujitafutia pesa.
Unaelewa? Dunia, sizungumzii Tanzania, nazungumzia mpira duniani.
Duniani. Mm.
Kwa sababu yeah, yani ni kichaka, watu wamejitengenezea namna yao ya kuishi.
Tumia neno kichaka.
Ndio maana serikali kama sio zote basi zilizo nyingi zinafuata utawala wa sheria. Sawa? Kwenye mpira wao kitu chao cha kwanza kabisa hawaitaki serikali iingilie mambo yao ya ndani.
Mm.
Unanielewa sijui? Yaani kusema serikali imeingilia, wanazabana nyie hamchezi mpira huko.
Nalielewa hilo.
Kwa sababu simeenda kinyume na taratibu.
Unaelewa? Kwa sababu serikali watahoji kwamba sasa mbona katiba inasema hivi?
Mm. Mm. Mm.
Nyinyi mnafanya hivi.
Mbona hapa sio? Ukiingia serikali kuhoji vitu ambavyo wao wamejiwekea wenyewe katiba zao, watakwambia umeingilia mpira.
Mm.
Yeah.
Umeelewa?
Obviously kama ni serikali ingekuwa ndo inaamua kusimamia hivyo vitu, na maana ingekuwa wao ndo wako juu, kinachotolewa ndo ingekuwa ni maamuzi.
Dunia nzima. Unasikia? Tunazungumzia dunia yote.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Kwa hiyo ndio maana yuko Infantino kule anapata pesa zake na nini zinavyo wanapata. Ndio maana hata wakati wa kuondoka umewajua akina Blatter walivyoondoka eh?
Mm.
Na nani Michel Platini.
Michel Platini.
Platini.
Unaona? Wote wanatoka kwa kashfa.
Na sio hao tu, hata wale wa chini yao Mohamed bin Hammam, Jack
Na
Mm.
Warner, marehemu Chuck Blazer,
unaona walivyoondoka leo hivi.
Issa Hayatou yuko wapi leo?
Yeah, tu ya.
Unajua Infantino alikuwa anafanya kazi nao wao.
Nao.
Sio kama unanielewa.
Nakuelewa vizuri.
Yaani alikuwa sehemu ya kundi.
Mm.
Lakini yeye akachomoza kichaka akachomoza kama peke yake kwamba yeye ni mtu mwema.
Sehemu ya hicho kikundi ambacho
Ushaelewa? Sasa anajua ile maisha ya kuishi. Ndio hata leo atakuja Afrika usema unajua tupenda sisi akuja mara mbili mbili huku kwetu.
Mm. Kuna vitu vinawekwa sawa,
Atatupenda kuliko Blatter alivyotupenda.
Uchaguzi
vinatengenezwa.
Blatter alileta mashindano yenyewe hapa.
mara hii wamefanyia Rwanda hapa wa rais.
Mm.
Na hakuna kelele kelele. Umesikia tena kuna kelele kelele? Kila peke yake kachaguliwa, kafanya uchaguzi peke
Hakuna
Na
yake, yuko peke yake.
kura za ndio.
hivyo ulivyosema kuhusu Infantino, unakumbuka Infantino katoka UEFA.
Yes.
Sawa. Na that means kwamba kwa vyovyote at some point yeye na Alexander Ceferin walikuwa on the same books.
Yep.
Kwa sababu Ceferin uwezi, unajua organization kama UEFA huwezi ukatoka kusikueleweka tu afu mpaka ukaja kuwa rais.
Mm.
Yani haiwezekani.
The same applies to FIFA.
Sawa.
Mm.
Sasa picha linavyoendelea sasa hivi, unajua kuna sintofahamu kubwa kati ya UEFA na FIFA kwa sababu ya issue ya UEFA Super League, ya European Super League.
Yeah. Yeah, European Super League.
Kwa sababu UEFA wanaamini kwamba hawa jamaa, moja kati ya watu waliowaaminisha kwamba hili jambo linawezekana ni watu wa FIFA, na ushahidi huo wanaupata kwa jinsi ambavyo project ya Super League inaletwa Afrika.
Yeah. Unaona hiyo kitu. Sasa nyinyi hasa leo ukija hapo ukikuta na sisi uchaguzi wetu unafanyika, mtu yuko peke yake anagombea mgombea peke yake, wewe unakasirika nini?
Mm.
Hiki sio kitu kimetoka hapa. Yaani ndio kilivyoanza. That's how they live. Hata wao wakija kwenye uchaguzi wa huku, yani uchaguzi sasa unafanyika Dar es Salaam au unafanyika Tanzania kuhusu rais wa TFF, maana yake na FIFA watakuwa na interest, wana maslahi nao, kwa sababu huyu ni mpiga kura wa baadaye. Ndio hivyo hivyo maslahi hayo yapo watu wanapokwenda kwenye uchaguzi wa Dodoma kwamba huyu ni mpiga kura wa kwenye uchaguzi mkuu.
Mm.
Na ukitaka kujua hivyo
Mm.
Sasa huyu anatokaje? Yaani anatokaje tu mtu anaitwa Jeffrey alafu ndo anakuwa mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam? Yaani inakuwaje?
Inakuwa mtihani. Sawa, tunarudi mwanamichezo, na asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Sports HQ ya EFM.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.